रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 252 ya Love and Secret, yani 252 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania wanajua nini cha kufanya. Unaanza na kodi ya +255 then unamalizia 713098636 au 621443440. Tunasema ukifanya hivyo basi ita sound good. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika zile ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 252 ya Love and Secret, yani 252 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Baba la Baba, The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbul. Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo mtu mbaya anakwenda kwa jina la Nedim. Wao wanapenda kumuita mwenda wazimu, the lunatic. Huyu jamani hatari, yani huyu ni mwamba. Kama ulishai kushuhudia watu wote kwenye picha hii, basi huyu ni konki mwenyewe. Yani huyo Ali ambaye wewe unamsifia, huyu ndo master yake. Yani wakati Mr. Kutbey anamlea Ali, alimkabidhi kwa huyu jamaa, na ndiye ambaye alikuwa mwalimu wa Ali. Safari hii amerudi kivingine, yeye ni traitor, msaliti. Amekuja, kuna jambo lake ambalo anataka lifanikiwe hapa kwa Mr. Kutbey pamoja na Ali. Na ukiona goroli tatu jua ni yeye, wala si mwingine. Ana balaa zito sana huyu mtu. Basi tunarudi kwa Ali bana, Vedat bado mzima. Ile risasi ilikuwa imepigwa pembeni. Anamwambia, niambie sasa, unasemaje Vedat?
Vedat. Söyle bakalım.
Sema kitu basi.
Bu kurşunu
Anamwambia, kwa kupiga risasi ukutani Mwalimu Ali umefanya kosa kubwa sana, yani bonge la mistake.
duvara sık varken değerli
Yani mimi nilikuwa naitafuta hiyo nafasi,
az beni
laiti kama ningeipata hiyo nafasi, aise, ningekufumua ubongo, nisingekuacha wala nisingekuangalia usoni, nisingepepesa jicho, ningekufumua Vedat.
gözü kafana sık.
Lakini kabla hajamaliza mazungumzo yao, aliweza kuja pilot Vedat,
Lan Vedat! Lan Vedat!
Vedat. Lakini alistaajabu, aliambia, brother, kaka, unafanya nini hapa lakini?
Abi.
Kwa nini uko hapa?
Senin ne işin var burada?
Wanashindwa kujibu kwa sababu wana jambo lao la asili na hawataki pilot aweze kufahamu. Basi pilot akajiongeza akamwambia, na wewe pia umegundua hilo eh? Akamwambia, umegundua hilo?
Hainliğin hesap.
Umegundua usaliti wa huyu mtu eh? Sasa Vedat anashangaa, usaliti gani? Anaambia, kwa nini unafanya mambo kinyume na mimi? Ulifikiri kwamba sitajua ama?
Nasıl yaptın lan?
Ulifikiri sitajua Vedat? Niambie.
Sen pilot ya ne yap?
Ila pilot tunazungumzia nini? Mbona mimi sifahamu unachozungumzia?
Daha ne yapacaksın lan?
Akaambia, nini kingine nitazungumzia?
Uygar itiyle
Wewe ulikuwa unakutana na Uygar kisilisili, ni maana haitoshi hiyo. Na ulikuwa unajua kabisa kwamba Uygar ni adui yetu.
Bundan mıydı lan o hallerin?
Akaambia, kwa nini unakuwa hivi lakini?
Lan.
Unakuwa na tabia mbaya. Tabia hizo umezitoa wapi Vedat? Mbona hukuwa hivi?
Söyle lan.
Shida nini? Ongea.
Ne konuş Uygar itiyle?
Niambie basi. Kwa nini ukutana huyu mbwa Uygar? Niambie kwa nini? Lakini hii sio sababu ya Vedat kuwa hivi. Ali anajua ni kwa nini. Hata sisi pia tunafahamu. Tunarudi kwa Mr. Kutbey na Mr. Jan. Anaambia, vipi, umepata chochote? Anambia nothing.
Nesi
Hatujapata chochote kile. Tumezunguka kila sehemu lakini hakuna alama yote ambayo ameiacha.
Niye geri döndün manyak?
Amesema, kwa nini huyu mwenda wazimu amerudi? Kwa nini huyu chizi amerudi tena?
Bunca sene sonra
Baada ya miaka mingi sana, hatimaye leo amekuja tena. Nini anachokitaka?
bir derdi var.
Amesema lazima kutakuwa na tatizo hapa.
Ali Hüroğlu'yla.
Vipi kuhusu Ali Horgul?
Cevap versene lan bana.
Naomba nijibu Vedat.
Ne konuştun o itle?
Ulikuwa unazungumza nini na yule mbwa?
Geberip gitmeden önce benim o şerefsizle ne konuş?
Mlikuwa mnazungumza nini kwa siri? Niambie.
Konuş lan!
Mtu ambaye alika plan akamwambia niache bwana Vedat, niache.
Ne Uygar'ı ne ya ne?
Nizungumze nini? Kuzungumza na Uygar na Uygar. Kwa unataka kukataa?
Gözümün içine bak.
Ina maana hujazungumza naye.
Söyleyeceksin.
Unataka kunidanganya hapa, si ndio? Akamwambia usikatae Vedat, kwa sababu Duygu amekuona. Amekuona wakati tunazungumza na Uygar.
Duygu mu?
Duygu ameniona mimi? Anambia ndio.
Deniz kenarı konuştuğunuzu
Duygu amekuona. Mlisimama pwani mkiwa mnazungumza.
biz Uygar'ı öldü.
Alafu unajaribu kukataa. Wakati tunajua Uygar sisi wote tunajua amekufa, lakini wewe ulikuwa unajua yuko hai, lakini hujatuambia chochote kile Vedat.
Süleyman.
Akamwambia Suleiman, tafadhali kaka, usiingilie katika hili.
Abi sen verecek.
Lazima huyu mtu anijibu leo. Amesema sitaki kujibu chochote kile. Kwa lazima niripoti kila kitu.
Görüştün mü görüşmedin mi?
Unataka nije nikwambie tu kwamba nimekutana na pilot, nimekutana na Uygar bila kuniuliza chochote kile.
Suçlayacaksın. Yekten hesap.
Alafu nakuja kunilaumu hapa.
Lan ne soracağım?
Anaambia nini sasa unataka nifanye nini?
Duygu görmüş işte.
Duygu amekuona, amesema sawa, hata kama Duygu ameniona, it doesn't matter.
Soruya sana ne söylesem boş bundan sonra tabii.
Ne ima ediyorsun oğlum sen?
Una maana gani kusema hivyo?
Duygu yalan söyleme.
Kwa ina maana Duygu ananidanganya?
Söylemez.
Amesema Duygu anadanganya, unasema kweli.
Vedat.
Lakini mimi tunadanganya kutoka kwako. Unaamini Duygu kuliko mimi. Ambia sikiliza Vedat.
Öyle kıskançlıkla sıyrılamazsın, anladın mı?
Amesema usitoke nje ya mazungumzo haya kwa kumzungumzia Duygu. Ambia pilot ye, sawa.
İnanma.
Kama uniamini sawa.
Sen de inan, tamam mı?
Muamini huyo msichana ambaye unampenda. Ambaye umemvisha pete, achana mimi. Vedat tulia.
Konuş.
Ukawa ni ugomvi kati ya Vedat na pilot.
Madem bu kardeşini harcıyor.
Ali anawamulia, anaambia msio hivyo. Akamwambia kwa sababu umenisaliti tangu mpende yule mtu, achana mimi. Achana mimi.
Zaten ben...
Kuanzia leo mimi sio ndugu yako tena.
He?
Umeelewa?
Kardeş.
Ndugu yako ni huyo hapa. Ali ndo ndugu yako.
Ben seni...
Achana mimi kabisa. Mimi si mtu yeyote kwako.
Gel buraya.
Vedat rudi hapa, akamwambia okay, just wait. Achana naye saizi.
Sinirliyken biz de bir yere var.
Kwa sababu nyie wote mna hasira, hamwezi kupatana. Kwa hiyo ni vema mkitulia, then mtazungumza.
Dediğim adam gözlerimin içine baka baka yalan söylüyor
Amesema mtu ambaye nilikuwa namfikiria kama ndugu yangu kwa miaka mingi, alafu anawezaje kunisaliti hivi?
bana.
Anawezaje kunifanyia hivi?
Başımıza.
Ina maana hii itaweza kutokea hata kwetu pia. Lakini mara muda huo simu ilikuwa inaita, alikuwa ni Sevda anapiga kwenye simu ya Ali. Sevda, ilikuwa ni habari njema, habari ya Yudavad kwamba anaendelea vizuri na ameweza kupata fahamu.
Hemen gel.
Hüda verdi mi?
Vipi Yudavad, si ndio? Aliambia ndio, amepata fahamu na amefungua macho yake.
Uyanma.
Çok şükür.
Basi vizuri, hongera sana.
Gözümüz aydın.
Hadi.
Anaona tusipoteze muda, twende tukamwangalie basi. Ilibidi watoke ndugu wawili. Tunarudi kwa Yudavad akiwa hospitalini akiwa na Ezgi wake.
Daha fazla ister misin?
Akaambia vipi nikuongeze? Akaambia asante Ezgi, mimi naendelea vizuri.
Ezgi.
Ezgi, hivi nini ambacho kilitokea? Kuna kitu ambacho nahitaji? Akaambia nitahitaji nini tena kingine Ezgi wangu? Kipindi ambacho nimelala nilikuwa nasikia kila kitu ambacho nazungumza.
Şey duydum ben.
Nimesikia yote ambayo ulikuwa unaniambia kwamba hutaacha mkono wangu tena, utakuwa na mimi siku zote, si ndio?
Bana demiştin beni hiç
Kwa hiyo hutaniacha, si ndio?
bırakmayacaksın değil mi? Yani
Kwa hiyo sisi ni, akaambia sikiliza Yudavad, yani nilikuwa namaanisha kwamba
Hey. Aslında ben
hatuwezi. Lakini kabla hajazungumza chochote Ali aliweza kuingia.
Nerede?
Yudavad, mwalimu Ali.
Kardeşim. İyi misin?
Akaambia uko sawa? Akaambia mimi niko sawa mwalimu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu,
vallahi
Çok geç.
afya yangu iko njema.
Allah razı
Umepona kwa haraka sana Yudavad.
Seni böyle
Amesema nafurahi kuona kaka pilot.
olsun kardeşim.
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu jamani.
Sızın var mı?
Yok hocam.
Hivi unajisikiaje sasa? Akamwambia mimi niko vizuri mwalimu.
Hocam başka kimseye bir şey olmadı değil mi?
Hakuna kitu ambacho kimemtokea mtu mwingine tofauti na mimi. Aliambia hapana, kila mtu yuko salama, ni wewe tu ambaye unaweza kupigwa risasi, lakini wengine wako okay.
Olmadı. Biliyor musun? İyileşmen için.
Na karibia mitaa yote ilikuwa inakuombea Yudavad uweze kupona.
Ayaktayız.
Basi Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana, waweze kuishi miaka mingi. Kaka pilot alafu akamfinyia jicho, yani ile staili yake ya kuvuta vuta pua ile. Okay, basi majira mengine ya asubuhi katika jiji la Istanbul.
Türkiye'ye ne zamandır bir iz bulamadık hala efendim.
Tunarudi kwa Mr. Kutbey.
Onu bulup
Sasa tumejaribu kumwangalia kama amevuka boda, lakini bado amesema natakiwa mumtafute huyu mtu Mr. Jani, mtafuteni
Ali teşkilatın yetiştirdiği en kişiden biridir.
pamoja na Ali. Hao watu tulioandaa sisi, tulioandaa vizuri sana, lakini leo hii wanakuja kutugeuka na wana uwezo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo lazima tuweze kumkamata.
Wakati Mr. Kutbe anaondoka, Zeynep pia yuko na ile barua, anasema ni lazima niwatafute ndugu zangu, kaka zangu wawili lazima niwatafute, kwa sababu katika hii dunia siko peke yangu na umenificha kwa muda mrefu sana.
Yanında bulacağım. Hayatım benden.
Basi Mr. Kutbe anaingia ndani ya gari, anakuta kuna ujumbe mwingine umeletwa, yani umewekwa ndani ya gari yake. Nani aliyeweka? Na nyumba yake na ulinzi mkali, si mwingine ni yule yule Nedim, mtu mbaya. Huyu jamaa ni lunatic, yani ni chizi, chizi maarifa.
Buradaymış.
Anasema alikuwa hapa.
Ne yazmış?
Ameandika nini?
Saat 12'de Didem buluştu.
Amesema saa 6 lazima niweze kukutana naye pale ambapo tulikuwa tunakutana naye siku za nyuma.
Unutma, bu aynı zamanda
Amesema niende peke yangu, yani nisiende na mtu mwingine yeyote. Huu ni mtihani wa kwanza ambao ananipa. Kama nikienda na mwingine basi biashara yangu itakuwa imeishia hapo. Mr. Kutbey anachezewa sharubu na Nedim. Basi Yurdavali aliweza kupata discharge, yani kwamba anaruhusiwa baada ya kupumzishwa kwa muda mrefu sana hapa.
Taburcu işte.
Amesema jamani, nimeshashughulikia discharge, kwa hiyo saizi tutaenda nyumbani.
Gidelim.
İyi oldu hocam.
Amesema sawa mwalimu, unajua nilihamisi sana maua yangu, sijamwagilia muda mrefu.
Çiçekleri
Ama
Ambaye Yurdavali, lakini sasa hivi mimi nitayashughulikia maua yako kwa sababu afya yako haiko njema.
çünkü sen geliyorsun.
Utakaa nyumbani kwangu, unaonaje hilo?
Biraz dinlenip
Inabidi upumzike, upate nguvu, uwe na afya njema, urudi kama zamani, sawa eh?
dinleniyorsun. Biz de bakıyoruz.
Mimi na Sevda tutakuangalia, si ndio Sevda?
Evet.
Anasema sawa, tutamwangalia kama mtoto.
Sevda'yı.
Canım benim.
Asante sana shemeji Sevda.
Ben de sizi...
Basi sawa, si nitacheza pamoja na Aldijan.
Benim için de iyi olur.
Lakini hilo swali lilikuwa gumu kwa Ali kwa sababu Aldijan tayari ameshaondoka na mama yake Ozlem. Kwa nyuso hii Yurdavali aliweza kugundua.
Ne oldu?
Aliambia vipi, kuna kitu ambacho hakiko sawa? Alimwambia Aldijan hayuko nyumbani.
De.
Kwa hiyo kwa nini?
Ne oldu ki Alican'a? Değil mi?
Ameenda wapi? Kuna tatizo kwani? Lakini Ali alishindwa kumjibu.
Alican'ı korumaktan anladığın şimdi bu mu kızım? Gene geldin. Ali'nin burnunun dibinden ev tuttun kendine.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 252 ya Love and Secret, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King himself, The King of Voice. Twende katika sehemu ya 253 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.